You are in Uganda.
Yeah.
Unasema kwamba umesikia kitu kilikuja kikakuvaa ama kikakufunika.
Kanifunika hapa kichwani.
Okay. Masaa ya saa ngapi?
Jana saa za mchana ilikuwa kama saa 2 asubuhi.
Tell me, do you feel the pain? Unasikia maumivu kwenye kichwa?
No, sisikii kabisa.
Glory be to God. Mtu apewe.
Praise God, Pastor.
Amen, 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 amen.
Since yesterday I feel a lot of headache. It is paining me so much till now.
And ilianza vipi kichwa? I am asking you, yalianzaje maumivu ya kichwa?
Yeah. Maumivu ya kichwa.
Yes.
Like kuna kitu kilichokuja kikanifunika kichwani, alafu nikaanza kusikia maumivu.
Haya, nimekutumia video request, fungua tuweze kuomba pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Na unasema kwamba umesikia kitu kilikuja kikakuvaa ama kikakufunika.
Kanifunika hapa kichwani.
Okay. Masaa ya saa ngapi?
Jana saa za mchana ilikuwa kama saa 2 asubuhi.
Kuanzia huo wakati ulijaribu kukula painkiller, Panadol, dawa, chemistry, hospitali?
Yes, wamenipa vidonge. They gave me tablets.
Ehe. And then
Even the pain continued.
Ah, sawa.
And I realized that it is a demonic attack.
Yeah. Yes. Are you in a position where we can pray together?
Yes.
Nyumbani ni wapi?
UGANDA.
Nyumbani ni UGANDA.
Sina cash. Yeah.
Nyumbani ni UGANDA.
Ndiyo.
Kenya umekaa muda gani? Mbona unajua Kiswahili ya Kenya?
Mimi sijawahi na kuishi huko. Wala sijawahi na kuja huko hata siku moja.
You are not in Kenya.
Hapana.
You are in UGANDA.
Yeah.
Father, in the mighty and powerful name of Jesus, I pray for your daughter, Baba. She has believed in you and she is believing in you, Jesus Christ. And she knows that through this altar, she's going to receive her miracle. Lord, I pray that you release a miracle power to set her free in Jesus' mighty name. Lord, I pray that you defeat every evil forces attacking her and tormenting her in the name of Jesus Christ. Father, I locate her background wherever she is from. Pale anapotoka, ninatuma moto kwa jina la Yesu. Pale anapotoka, ninapeleka moto. Maana Baba umeniambia niombe anapotoka. Yale madhabahu ya nyumbani na yakamata. Madhabahu ya nyumbani na yakamata.
Maroho ya nyumbani na yakamata. Uganda, altars of Uganda, forces of Uganda, principalities of Uganda. I want you to be defeated and leave. Depart from her life in the name of Jesus. By the count of 1 to 3, I want the power of God to touch you. And I want every unclean spirit to be defeated, every covenant to be vomited, every attack to be set fire of the Holy Spirit in Jesus' name for you to be free. 1, 2, 3. Receive the touch of God. Receive the power of God. Receive the power of God. Receive the power of God. I speak healing. The conditions of the head is free. You are free. Umepona, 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 umepona. In Jesus' name I pray. Amen. You are free.
Amen.
You can check on yourself. Tell me, do you feel the pain? Unasikia maumivu kwenye kichwa?
No, sisikii kabisa.
Glory be to God. Yesu apewe utukufu.